Wewe una miaka mingapi? Bado niko mtoto. Na anasema siwezi kuingia kwa ndoa nisipokuwa nimejisimamia. Kwa sababu kuna wengi wanafikiria kwamba akiingia ndoa ndio mwisho wa dunia. Haujue ndoa ina majukumu. Ndoa ni mali ya kujenga. Kama vile umekuja kanisa, kanisa inatakiwa tuijenge. Si kwamba hawa ndio wanatoaka, huyu ndio atatoa, wewe utatoa lini? Halo, inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu, roho ya umaskini, umvuli wa umaskini ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tupatie kitabu ya Isaya 64. Isaya 64. Nataka nimalizie hapo kuanzia 5 hadi 8. Kuna mambo nilikuwa nataka niongee ya Naboth, ujue mali ambapo watu wengi wanaenda kukutana na watu wanawaingiza katika laana hadi kizazi. Kwa sababu mume wa Jezebel, Ahab, alikuwa mfalme, alikuwa anamwogopa Mungu. Lakini alipooleka kuoa Jezebel, Jezebel alikuwa na miungu mingine. Na Jezebel alikuwa anaangamiza manabii, anaua. Alikuwa na tabia mbaya. Hakukuwa mwaminifu kwa mume wake. Alikuwa anatoka toka na waume wa watu, anaharibu ndoa za watu. Ndio kazi ya Jezebel. Ndio ule anapea wadada madawa ya kuwekea waume zao. Jezebel kazi yake ni kuvaa manguo na mbana. Jezebel na kujipodoa, mwanamke wa kwanza wa mapodoa kwa Biblia, Jezebel. Sasa mwisho ya yote akapata mume wake ametamani shamba ambalo si lake. Hiyo nitakufunza kesho. Na nitakwambia kwa nini Naboth alikataa na shamba ya kwao yake, kwa sababu alikuwa murithi. Kwa nini? Si Naboth alikuwa na watoto, Naboth alikuwa na familia. Na baada ya kumuua huyu mwanamke, walifuatilia na watoto wote wa Naboth na familia ya Naboth akaua. Kile unachotendea mwenzako umefungua daraja ingine. Na yeye pia watoto wake wote waliuawa. Kwa hiyo nitakufunza hiyo mafunzo, ndio nilikuwa nataka leo, lakini neema ya Mungu imeenda mahali imeachia. Tumalizie hapo.
Kitabu cha Isaya mlango wa 64.
Yes.
Kwanza mstari ndogo wa 5.
Yes.
Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi.
Simama kwa miguu yako. Ninataka tufanye haya maombi. Mungu akusaidie kwa wale wote wanaokuchukia. Usiponda muda wako wa kuwakasirikia. Usiponda muda wa kutafakari yale unaokuongelea. Lakini kuanzia leo utafute neema ya Mungu akupe roho mnono ya kupenda wale wanaokupenda, ya kutambua kwa nini huyu ananipenda. Utajua sababu Mungu aliyomtuma kwa laini yako, ili kusudi kile Mungu aliweka ndani mwako kipate kufaulu.
Amen. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tukaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo
imekuwa kama nguo
iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Endelea.
Tena hapana litiaye jina lako Ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu.
Mnasikia?
Amen.
Kinachosababisha Mungu asisikie iko simple tu. Amen.
Amen.
Iko simple tu. Wakati unafuata watu ambaye hawakupendi utakwazika. Na ukikasirika utaingia kwa dhambi. Na dhambi yote unayoingia itakuondoa karibu na Mungu. Kwa hiyo utakuja kanisa kama umevua nguo lakini nguo yako ni chafu. We unaomba tu, we unatumikia Bwana tu, lakini nguo yako ni chafu. Kumbe kuna njia fulani ambayo umvuli fulani umetafuta kusudi ili moyo wako usikuwe na amani, ukuwe na hasira, ukuwe na vitu kwa moyo, ili maombi yako isifike. Lakini katika maombi haya tengeneza moyo wako. Kama kuna mtu katika familia alikukwaza, amuongeleshane, ondoa, tafakari, usitoe Biblia. Tafakari kwa wale wanaokupenda. Wale wanaokupenda watakusupport, njoo watakusaidia ili maono yako. Mtu anaokupenda aweze kukuongelea mabaya. Mtu anaokupenda atakuheshimu. Mtu anaokupenda anakusupport. Mtu anaokupenda ataficha makosa yako.
Amen.
Lakini ukiona mali makosa yako inamunika, hakuna upendo.
Amen.
Kwa hiyo usiponde muda wako, kwa sababu ukiangalia utapata shida. Kuna watu si vema ukasirika. Ukikasirika Mungu anakuwa mbali na wewe. Na kuna wengine ni kawaida. Kwa hiyo utakuwa kwa maua imekauka, imenyauka, upepo ikikuja tu paa, magonjwa ikikuja tu paa, vitukio, wewe unakuwa vitukio, unajiuliza kwamba haya maombi yote ninaomba, hii sadaka yote ninatoa, huduma yote ninamtumikia Bwana, mafungu yote, kwa nini haya yananikujia? Kwa nini haya yananikujia? Kwa sababu wamekupata na hasira. Unajua hasira ya mtu kupeleka kwako, unamtafakari. Unamtafakari. Yeye amekuwa Mungu kuliko utafakari neno la Mungu. We unatafakari mtu kwa vituko vyake, lakini sisi tunatafakari Mungu kwa vituko vyake.
Amen. Lakini sasa, he Bwana, wewe hu baba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu.
Haleluya.
Sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo Mungu atakufanya upya.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako kwa madhabahu yako katika maombi haya leo siku ya pili.
Bwana Yesu, naja mbele kwa madhabahu katika maombi haya, leo siku ya pili, tazama tazama mawazo yangu, yeyote aliyokuwa ya moyo wangu kwanza ya moyo wangu kwanza kuangamizwa mawazo yangu, kwanza kutafakari, lakini
Tazama moyo wangu, tazama mawazo yangu, yeyote ambayo aliyokuwa sababu ya moyo wangu kwanza kufikiria, ya moyo wangu kwanza kuangamizwa kwa mawazo yangu, kwanza kutafakari. Lakini leo ninakuja kwako, unibadilishe, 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 unioshe na damu yako iliyomwagika msalabani, unitakase, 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 unitakase.
ninakuja
Mimi ni mwana wako, mimi ni murithi, unitakase. Ninajitambua, sitarudi nyuma tena, sitatenda tena. Yeyote anonikataa, sitatafakari tena matendo yao, maneno yao, kazi zao, sitatafakari tena. Kuanzia leo ninakutafakari, ninakutafuta wewe, ndio kwa maana niko mahali hapa. Unijaze, unifinyange, unifinyange, unifanye upya, unibadilishe, unibadilishe mawazo yangu, wokovu yangu, huduma yangu, mipango yangu, unibadilishe, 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 unibadilishe. Omba kwa jina la Yesu. Omba, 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 Akubadilishe, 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 wasikuone tena, wasikuone tena. Umvuli wote wa familia, umvuli wote wa mauti, umvuli wote wa umaskini, umvuli wote wa magonjwa waliokuwa wanasababisha unapoumia moyo wanakupata. Ambia Bwana, unifinyange, unifinyange, unifanye upya, unibadilishe, unibadilishe. Hawataniona tena, ninakutumikia muhaki na muukweli, nitasimama kwa haki, nitasimama kwa pengo, kwa ajili nikutumikie. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unikomboe, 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 uniondoe, unitoe kwa hiyo shimo ambayo nimejipata, unishike mkono, unitoe, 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 unitoe. Sikupenda kwangu kujipata katika hiyo familia, unitoe, unitoe kwa laana ya, unitoe kwa mipango ya, unitoe kwa maneno ya, unitoe kwa vitukio vya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mungu afinyange mawazo yako. Mungu afinyange mawazo yako mapya. Ujielewe leo ya kwamba mimi ni mtumishi, ya kwamba mimi ni mhuduma, ya kwamba mimi ni mwana wake, nina urithi wa Roho Mtakatifu. Yesu alikufa msalabani ni kwa ajili langu. Mwili uliokuwa sababu ya mimi kuteseka na kuhangaika, leo ana na mamlaka tena. Oh Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Jehova. Haleluya Yesu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako. Haleluya jemadari. Vita vya kiroho hatuwezi kuipiga na mwili, tunajiachilia kwako. Tumetengeneza miili zetu ili roho yako ipate nafasi katika mioyo yetu. Anza kufanya kazi yako sasa, anza kufanya kazi yako sasa. Achilia nguvu zako, achilia uwepo wako, achilia mamlaka yako, achilia roho yako, achilia mamlaka yako, Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Waliokata tamaa, Roho Mtakatifu shuka sasa. Waliokata tamaa, Roho Mtakatifu fanya kazi yako. Waliofunga, Roho Mtakatifu fanya kazi yako. Walioweke mipaka, Roho Mtakatifu fanya kazi yako. Walioumia, Roho Mtakatifu fanya kazi yako. Walioiba, Roho Mtakatifu fanya kazi yako. Rakakatora, rakakatorobosh, rakakabasakata, rakabusokotoroya, rikakabusaka, raposokotoroya, shakaka, ra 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 sakakasokotoria ribosoko ya boshakaya shekeketerebosokotoria. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Achilia umvuli wako, achilia umvuli wa Roho Mtakatifu, achilia umvuli wa Roho Mtakatifu, achilia umvuli wa Roho Mtakatifu. Anza connect walio wako, anza connect walio wako, achilia umvuli wa Roho Mtakatifu, anza kufanya kazi yako, anza kufanya kazi yako, anza kufanya kazi yako, achilia umvuli wa Roho Mtakatifu, anza kufanya kazi yako, anza kufanya huduma yako, anza kufanya kazi yako. Rakatoshika yabakaprayakatos ribebezeketerebo shika yababazia rakakakatarabakatorikayabo sokoto shakabazababo sikayaba shaya rika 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 rekeketerebo sikayaba shakabakata ikato ria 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 rasakato shaka. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uwepo wako, kwa nguvu zako kunijaza, kuniufanya tena upya. Ninaamini maombi haya ninaenda kutoka kwa agano yote ya kwetu, agano yote ya damu, agano yote iliyonifuata, ninaenda kutoka na wazazi na watoto wangu na familia yangu, ninatoka kwa jina la Yesu. Nipe nguvu, nipe mamlaka, uniwezeshe katika safari hii, nisimame imara, uzidi kunifunza, uzidi kunifunulia, unizidi kunifungua kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri.